Wako ili umwabudu Mungu kwa utulivu kabisa. Malaika wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wanakuabudu, Mungu, haleluya. Amen. Naomba uliyekaa chini usimame juu tukamsifu Mungu wetu. Haleluya. Amen. Tupige makofi mengi. Haleluya. Kelele za shangwe kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya. Mambo sawa sawa.
Mtakatifu Yesu Kristo, nalibariki na kulitukuza jina lako kwa sababu ya watoto wako ambao wamenyosha mikono yao kutoa sadaka mbele zako. Takatifu, kama zilivyo kweli ahadi zako, ikawa hivyo juu ya maisha yao. Ukabariki na kufungua milango kwenye maisha yao, usipungukie hata mmoja, mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo. Na kila adui anayenyemelea baraka zao, anayenyemelea biashara zao, anayenyemelea kazi zao, ninamkemea kwa jina la Yesu, akapate kuachia afya zao, akapate kuachia maisha yao katika jina la Yesu Kristo ali hai. Uliye mwema, uliye mtakatifu, ukawatunze na kuwaponya katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki kwa utoaji. Ni wakati mwingine ambao tunakwenda kusikia neno la Mungu. Uliyekaa chini unaweza ukasimama juu tukamwabudu Mungu kwa ufupi. Haleluya. Amen.
Takatifu Yesu Kristo, ninalitukuza na kuliheshimu jina lako, maana Mungu wetu unastahili kupewa sifa, unastahili kuinuliwa. Wewe ni mwema kila wakati juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo Mungu limekusanyika kuweza kujifunza kukutukuza wewe, mfalme wa wafalme. Asante, ni kipindi cha neno Mungu tunaenda kujifunza mbele zako. Yesu katuhudumie, Roho Mtakatifu kae nasi na kumshika kila mmoja mmoja, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Amen. Amina. Kabla ya yote nipende kushukuru uongozi, mkurugenzi, makamu, wachungaji na wazee wa kanisa kwa kuweza kunipa nafasi ya kuhudumu pamoja nawe mchana wa leo. Amen. Ni wakati mwingine ambao Mungu ametupa neema ya kuweza kufundishana ujumbe wake siku ya leo. Niombe tu uniazime sikio lako kwa muda mfupi huu tuweze kujifunza pamoja. Na kichwa cha somo letu la leo inaitwa nguvu ya kuchagua. Haleluya. Nguvu ya kuchagua. Katika maisha, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuzingatia na kujitahidi ni kuchagua. Wanasema matokeo ya kesho ni vile ulivyochagua leo. Kwa hiyo ukilia kesho inatokana na leo. Ukifurahi kesho inatokana na leo yako wewe. Haleluya. Kwa hiyo kwenye somo la leo la nguvu ya kuchagua, unasema jitahidi kufanya uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu swala la kuchagua haliji wakati wowote. Amen. Swala la kuchagua haliji popote pale. Amen. Ila kuna wakati ambao jambo sahihi kwa wakati sahihi linapotaka kumtokea mtu, hapo ndipo mtu anahitaji kuwa na nguvu ya kuchagua. Sio kila wakati. Amen. Wala sio kila majira, ila kuna muda sahihi ambapo wewe unatamani kuwa mtu fulani, Wewe unatamani kuwa labda ungekuwa na biashara fulani, labda ungekuwa na kazi fulani, labda huo wakati wewe ambao umeanza kujitambua na kufahamu kwamba sasa natakiwa labda kuingia kwenye ndoa, sasa kwa sababu natakiwa labda kuingia kwenye mahusiano, sasa labda natamani kuingia nianze familia yangu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakufanya wewe uchanganyikiwe. Haleluya. Usipokuwa na nguvu ya kuchagua unapotea. Haleluya. Kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba nguvu ya kuchagua haitumiki wakati wowote wala mahali popote, lakini nguvu ya kuchagua inatumika pale ambapo jambo sahihi kwa wakati sahihi linapotaka kumtokea mtu. Kwa sababu hiyo Mungu akaweka majira na nyakati, na kila majira yana jambo lake, na kila wakati una kusudi lake. Amen. Kwa hiyo ukikosea kuchagua pale ambapo wakati wako umefika, ni umeyakosea maisha yako yote. Amen. Ukifungua kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 15 hadi 17, inaelezea habari ambapo Adamu amefanywa, ameumbwa na Mungu, kakamilika kuumbwa, lakini Mungu akajua iko wakati Adamu atajisikia njaa. Haleluya. Upo wa muda ambao Adamu atahitaji kula, na Mungu tayari kashaumba kila kitu ambacho ni chema kinamfaa nani? Mwanadamu. Haleluya. Lakini ilipofika wakati wa Adamu kutamani kula sasa, Mungu akashuka. Aliyepata anaweza akanisaidia kusoma
Mwanzo 2 mstari wa 10, sura 15 mstari wa 15, sura 15 mstari wa pili.
Mwanzo 2 mstari wa 15 hadi 17.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni alime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Haleluya. Huu ni wakati ambapo Adamu anatamani kula sasa, na Mungu anajua kabisa kila nilichokifanya ni chema. Ukisoma Mwanzo 1:31 anaelezea kwamba kila alichokifanya aliona na akatazama ya kuwa ni chema, lakini akajua katikati ya vitu ambavyo vipo kuna vitu vingine havimfai mwanadamu. Haleluya. Kwa mfano, huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwepo na ulikuwa ni mwema kuwepo pale bustanini, lakini haukufaa mwanadamu kuweza kuyala matunda yake. Haleluya. Sasa katika maisha ya leo yapo mambo mengi ambayo tunaona ni mema na hakuna kibaya. Haleluya. Hakuna lililo baya, lakini sio vyote vinaweza vikakufaa. Sio vyote vinahitaji wewe uwe navyo. Sio vyote ambavyo unatakiwa wewe uvishikilie. Amen. Ndio maana Mungu akaja akasema, Adamu, sikiliza. Najua sasa unatamani kula, lakini akati unataka kula huu mti wa ujuzi na mema na mabaya usile. Miti mingine yote waweza kula, lakini huu usile. Let's say tuseme labda huo mti ulikuwa ni sumu, lakini ndege wakila hawafi. Wanyama wengine wakila yale matunda hawana tatizo, lakini kwa mwanadamu ni shida, kwa sababu viko ni vyema, lakini havitufai vyote. Kwa hiyo ukishiwa nguvu ya kuchagua hapo, unaweza ukajikuta baada ya kuchagua mema, kama hapa anavyosema miti mingine yote ya kula unaweza ukafanya ukala. Kwa hiyo Adamu kitendo cha kukubali kula ule mti ni sawa sana kusema aliishiwa nguvu ya nini? Ya kuchagua. Ila ile miti mingine yote alikuwa na uhuru wa kufanya nini? Ya kuila. Amen. Isiwe kwangu, isiwe leo, isiwe kwako. Haleluya. Jitahidi kuwa na hii nguvu ambayo itakusaidia kuchagua. Jitahidi sana shetani asije akakuibia hii nguvu, kwa sababu kitu ambacho shetani anapambana na maisha ya mwanadamu ni kuitoa hii nguvu na kukuonyesha vitu vibaya na kukuonyesha vitu ambavyo havistahili kwenye maisha yako na kusema kwamba hivi ndio unastahili kufanya nini? Kuvikimbilia. Amen. Wakati unaomba unaweza kuwa umeomba vitu vingi Mungu akutendee kwenye maisha Yako. Umetamani vitu vingi Mungu akufanyie kwenye maisha yako, na Mungu alivyo mwaminifu anakutendea, lakini wakati wa kukipata unahitaji kuwa na nguvu ya kuchagua. Unaweza usinielewe. Ilipofika Adamu muda wa kuoa, Adamu anahitaji kupata msaidizi. Ukisoma Biblia yako pale utaona kitu ambacho kinamtokea Adamu. Adamu ametulia, anatafuta sasa, nitapata wapi wa kufanana naye? Mungu akagundua kuwa sijafanya vyema kumnyima huyu wa kufanana naye. Mstari wa 18 hiyo Mwanzo.
2:18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone ataitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Amen. Haleluya. Adamu anatafuta wa kufanana na yeye. Angalia kitu kinachokuja kutokea. Baada ya kumuumbia wa kufanana naye moja kwa moja, vitu vinavyoanza kupita ni tofauti. Haleluya. Mungu anaanza kumfanyizia kwanza wanyama ambao hawawezi kabisa kufanana naye. Ndio maana ukisoma pale chini anasema Adamu hakuona wa kufanana naye. Hapa Adamu alikuwa anaonyesha kwamba niko smart kwenye kuchagua. Haleluya. Kwamba siwezi nikachagua kitu ambacho sifanani nacho. Akaacha wale wanyama wengine wapite kwa kuishia kuwapa tu majina kwamba wewe ni swala, nenda, haufanani na mimi. Wewe ni chui, nenda, haufanani na mimi. Wewe ni fisi, nenda, haufanani na mimi. Mpaka wanyama wanakuja kuisha, amewapa tu majina, hajapata kufanana naye. Vipi kwenye maisha yetu ya leo? Vingapi umeishia kuwapa majina tu? Umevipa majina tu kwamba sawa, wewe ni fisi, nenda. Sawa, wewe ni twiga, nenda. Una shingo ndefu, nenda. Ni jina tu. Lakini sisi unaweza kushangaa sometimes mtu anatafuta kufanana naye, baada ya kusema wewe ni fisi, nenda, yeye fisi ndo anachukua anakaa nayo. Na kawaida ya fisi inakula nyama mpaka mifupa. Sasa hapo unakuta kwamba ulikuwa na kabiashara kako kadogo kadogo, bwana kaka, ambapo unajitahidi kufanya nako biashara, unashangaa na kabiashara kafanya nini? Kamepita. Ulikuwa na kausafiri labda kapikipiki au kabaiskeli, na kenyewe kameenda. Nini? Shida sio kwamba umechagua, sio kwamba hiyo fisi ina shida au ilikuwa inakutaka wewe. Wewe ndio umefanya nini? Umeichagua, umekaa nayo, inakukula mwisho wa siku hadi afya yako. Mwisho wa siku unabaki kulaumu, kusema Mungu hajanijibu. Mungu kakujibu. Ila anataka kuangalia, je, uko smart kuchagua? Adamu ameomba hicho hicho, lakini akumpitishia kwanza kile anachokitaka. Hadi baadaye Mungu akaona, mbona mwamba akabaki vile vile? Mbona kama yuko vile vile ambavyo nilikuwa namuona mara ya kwanza? Akagundua kwamba hajapata kufanana naye. Ndio akachukua ubavu. Alivyochukua ubavu akafanya mwanamke. Afu akamwambia Adamu, hukumalizia kuita majina wale wanyama ambao nimekupitishia. Angalia na hicho chombo kingine kinapita. Adamu katika kuwapa majina akaona, hapana. Huyu sasa ni wangu. Huyu sasa tunafanana naye. Nikimwambia geuke hivi anageuka. Nikimwambia geuke hivi anageuka. Nikisema twende hivi anaenda. Nyani ya kufanya hivi, japokuwa alikuwa anafanana fanana. Nyani ya kufanya hivi. Hey, hawa wanaona luka luka kidogo, hawa wanafanya fanya hivi. Tembea kidogo, hawa wanafanya fanya hivi. Akasema wewe unafanana na mimi. Wewe utakuwa mwanamke, utaitwa mwanamke, na jina lake likabaki hilo hilo. Amen. Sasa angejichanganya kuchagua pale, huenda hata hii hadithi ya Biblia tunayosoma mpaka leo isingekuwepo. Haya mambo ambayo tunayajua leo yasingekuwepo, kwa sababu Adamu angechagua vitu ambavyo sio vyema kwenye maisha yake, kama alivyofanya ile kosa la kwanza. Haleluya. Kwa hiyo inabidi tujitahidi sana tusipoteze hii nguvu ya kuchagua. Tukipoteza hii nguvu ya kuchagua, tumeharibu maisha yetu yote. Na wakati huu ndio ule ambao nimesema kwamba shetani anakupitishia vitu vingi. Hata kama Wakati wako wa kuanza kazi, umesoma vizuri, umepata cheti chako, ndio muda wao kutafuta kazi. Zinaanza kupita kazi ambazo sio za kwako, zinaanza kupita biashara ambazo sio za kwako. Wewe kwa sababu una shida na hiyo, unaanza kukamatia biashara ambazo sio zako. Ukifilisika hapo unaanza kulaumu Mungu, kiala ugwe, kiala nini sasa? Si ni wewe? Kwa hiyo lazima wewe ubaki na sustain ya kukubali kwamba hata kama. Kwa nini wakati huu? Ndio swala la kujiuliza. Kwa nini wakati huu? Vilikuwepo wapi kujipitisha wakati ambao mimi sitaki? Vilikuwepo wapi? Kwa nini wakati huu? Kwa ule wakati ukitulia vizuri, utapata unachokitaka. Utapata biashara yako unayotaka. Utapata yale majibu ambayo Mungu anatamani akutolee wewe. Haleluya. Fungua Korinto wa kwanza. Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma, nasema hivi: vitu vyote ni halali. Haleluya. Si tumeshaambiwa kwamba kuna vitu vingine sio halali? Si tunasemeaga sana. Hii ni nini? Ni neno la Mungu linasoma hili hapo. Umeona? Anasema hivi, vitu vyote ni halali, lakini bali si vyote vifaavyo, si vyote vijengavyo. Nawaza yawezekana hata bangi ikawa ni njema tu, si ipo? Madawa ya kulevya ni sawa tu, si yapo? Ninawaza tu. Sigara na mambo mengine na mapombe vyote ni halali, si sawa tu? Si ni halali? Si vitu vyote? Wamebagua hapa. Vitu vyote. Yawezekana vyote ni nini? Ni halali. Swali la kujiuliza kwenye kufanya uchaguzi wa kuchukua cha kwako, je, ni vyote vinafaa? Vyote vitakujenga? Ni halali sawa, ila je, vitakusaidia? Vitakutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine? Vitafanya nini afya yako? Vitaiboresha au vitaidodoleza? Vitakuinua au vitakushusha? Haleluya. Nafurahi sana kwa sababu najua kabisa Mungu anapoleta ujumbe kama huu, basi hata kama kuna watu wanasema mimi habari za kuchagua sasa hivi zishapita, nimeshajizeekea, sina habari nazo. Aise, uko hai. Usijikatie tamaa. Haleluya. Usivunjike moyo ukasema hapana, Mungu anapoleta ujumbe hivi ni kwa ajili yako. Kwamba lolote inaweza kutokea na kitu ambacho sijawahi kumkatia. Hata nimkute mtu leo haeleweki, kama yuko hai, lolote inaweza kufanyika. Sasa kwa nini ujikatie tamaa? Ni mimi na wewe tunatakiwa kuwa na hii nguvu ya kuchagua. Haleluya. Pale ambapo unatamani jambo fulani likutokee kwenye maisha yako, tulia, kuwa mtulivu. Nguvu hii itakuja kwako na utajikuta umechagua kitu ambacho kitakufurahisha, ambacho kitakupa raha kwenye maisha yako ya leo, ya kesho, na hata kwenye kizazi chako. Tunaishiaga kusoma tu kwamba laana inapatilizwa kizazi hata kizazi na kizazi, lakini pia na baraka inafanya hivyo hivyo pia. Haleluya. Ukisoma kwenye Biblia yako utamkuta mtu mmoja anaitwa Naamani. Alikuwa na ukoma, alienda kwa mtumishi wa Mungu ili aweze kukomolewa na nini? Na ule ukoma. Alipopewa habari za kwamba kajiogeshe ili uweze kupona huo ukoma, alipokubali kwenda kuoga mara saba, alipokubali kwenda kuoga mara saba, alipokubali kwenda kuoga mara saba, ule ukoma ukamtoka. Aliporudi kutoa sadaka kwa yule mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akasema, nenda nazo. Haleluya. Akasema nenda nazo. Pana Gehazi hapa, mtumishi wa yule jamaa pale. Akasema, mtumishi, unajielewa wewe? Jana tu tumetoka kulala njaa humu ndani. Leo huyu mtu anakuja na hela, wewe unasema aende nazo. Leo huyu mtu anakuja na sijakuelewa. Gehazi akakurupuka.
Kamfuata Bwana Naamani. Mtumishi, simama. Mtumishi watu akasimama, akasema nini? Mimi ndo mtumishi wa yule mtu wa Mungu aliyekuambia wewe upone ukoma. Akasema, ndio anasema, amesema muda ule alijifikiria vibaya kusema kwamba uondoke na hizo mali. Sasa amenituma mimi utupe nguo mbili za kuvaa, utupe na vipande vya fedha ili tuendelee na maisha. Akasema haina shida, vilikuwa vyema. Mtumishi kampa. Aliporudi, akarudi akajua, nikifika navyo kule nyumbani yule mwana namjua ataanza kunisumbua. Akaishia akavificha sehemu. Afu anaenda kwa yule mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu akamwambia, umetoka wapi? Nimetoka. Akasema roho yangu ilikuwa pamoja na wewe huko ulikokwenda na kuchukua hizo mali za yule mtu. Sasa sikiliza, ule ukoma wa Naamani utakuwa kwako na kwa vizazi vyako. Sasa unaanza kuangalia shida ni ukoma au shida ya huyu Gehazi kukurupuka kufata vile vitu. Kukurupuka kwa huyu jamaa kumepelekea kuna watoto wanakuja kuzaliwa na ukoma huko, hawaelewi sosi ni nini, hawajui, wanahangaika. Kumbe kuna baba mtu huku, babu mtu huku alishasumbuaga muda, amewasababishia. Kwa nini usichague mema? Hawa watoto wakasema, bora alikuwepo yule babu. Leo tunaishi mazuri, maisha mazuri kwa sababu ya yule babu. Alichagua mambo mema, alifanya vizuri, aliwekeza maisha yake, alifanya vitu vizuri. Leo sisi wajukuu huku tunafurahia maisha. Kwa nini usifanye hivyo wewe? Kwa nini usio wewe? Watu wakafurahia uwepo wako. Haleluya, haleluya. Na kwa bahati mbaya ukisoma Biblia yako, hadithi za Gehazi huzioni tena kuanzia pale. Kwa nini ulifute jina lako mapema? Ujiharibie jina lako mapema, usababishie kizazi chako kuteseka kwa sababu ya wewe tu kuchagua vitu visivyokujenga. Kwa sababu umesikia kipo, basi unaenda nacho. Kuwepo kwa kitu sio shida. Ule mtu pale bustanini ulikuwa hauna shida yoyote. Shida ni huyu mwanadamu alienda kuanza kuula ule mti. Haleluya. Ndio maana kuna wakati mwingine anasemaga maybe hata shetani kuwepo, wale wanasema Mungu sasa si ungemuua tu shetani afu sisi tungebaki salama. Ungetoa haya maovu yasiwepo tu, yani ingefanya tu wa dhambi hamna, sisi tungejishia safi. Aise, vipo na vina sababu, lakini havikufai wewe. Shetani yupo na ana sababu za uwepo wake, lakini hakufai wewe. Haleluya. Sasa ni wewe kuangalia, nachagua nini kwenye maisha yangu, nifanye ili kiwe chema, nipendeze wanadamu na Mungu pia. Wewe ndio una hiyo kazi. Haleluya. Nakumbuka hadithi moja, Yesu ameenda kufunga, kafunga, kaomba. Akati anafanya hayo yote hakukuwa na shida, lakini ulipofika wakati wa njaa, mwamba anajitokeza, anakwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, sasa si haya mawe tu yawe mkate ule ushibe. Sasa kama muda wako wa kuolewa umefika, wanaume si wapo, uolewe tu, wake si wapo. Sema jamani, si wanawake wapo kwa ajili ya wanaume eti, na wanaume wapo kwa ajili, si ndio? Basi tu si wapo, ujichukulie tu yoyote tu, wa. Je, itakufaa? Utachagua kufaa? Mtu wa Mungu, tuige hapa kwa Adamu, tusiige tu kula tunda lile. Sawa? Tuige hapa. Akati anafanya uchaguzi wa kutafuta anayefaa, vingine alishakuvipa majina tu. Haleluya. Una umbo namba 8 ni jina tu, nenda. Una shepu nzuri ni jina tu, nenda. Sijui una nini ile wakifanya gym ile wanakuwa Hiyo hiyo. Hiyo hiyo sasa. Ukiwa nayo mpe jina tu dada yangu kwamba wewe ni Mr. Kifua Kikubwa, nenda. Ndiyo, una mustachi, una ndevu nyingi, nenda. Huku ukisubiria ni yupi atakayenifaa. Amen. Ila ukiwa zoa zoa, mamangu, dadangu, Tyson unamchukua kifuatacho ITV, Mtumishi niombee, ni bwana wangu mimi ananipiga kila siku asubuhi, nimegeuka kuwa ngoma. Kwenye kuchagua. Kwenye kuchagua. Biashara yangu haiendi, mambo yangu magumu, sijui nini. Ulichagua. Amen. Tunaombeaga, tuseme kweli kabisa. Unafikiri tutakuacha hivi? Tunakuombea, ila tunajua tu kwamba kwenye kuchagua. Amen. Kwamba tayari kimeshaumana. Amen. Tutaomba pale, alafu utashangaa kuna muda tena tunakuja tunaanza kukushauri. Haleluya. Nilikuwa nasikiza ujumbe siku moja hapa hapa ndani. Amen. Kati ya vitu ambavyo mimi nilikuwa nimeomba ni kukutana na watu waliofanikiwa ambao wanaweza wakanisimulia hadithi ambayo walipotoka na mpaka walipofika. Sitakuja kusahau siku moja ushuhuda wa mkurugenzi. Anasema wakati anataka kutoka kwenye maisha, alimwambia baba yake, yani akina babu huko, kwamba nyinyi mmeishi maisha haya, lakini nawaombea maisha marefu ili mnione mimi nitapokuwa. Akili za biashara zikaanza kuja. Amen. Si tunakuwa hapa tunasikiliza. Anasema akili ya biashara ikafanya nini? Ikaja. Baba, samahani tu nikusumbue. Nikusumbue tu kwa ajili ya faida yako kwetu. Amen. Amen. Leo tunauza mchele, tunauza marage na nafaka zingine. Ila ni kweli kabisa baba, ulianza na mchele?
Hapana, nilikuwa mwokota kuni Karuchoro,
Moja.
nilikuwa muuza karanga, nilikuwa muuza machungwa, nilikuwa muokota marojo na kuuza, nilikuwa nimeenda mpaka kuokota kuni kwa wavuvi wa samaki, nimekwenda kuchimba dhahabu, umenielewa? Nimekwenda kuvua kama mvuvi, nimefanya kile unachokiona barabarani isipokuwa kuiba.
Umeona ikifika wakati wa kuchagua ili uweze kutoka kwenye maisha. Umeona vitu vilivyokuwa vinapita kwenye uvuvi, karanga, si machungwa, kuuza marojo, kuni, hiyo yote inatokaje? Vinapita vitu vingi usipotulia hivi. Alafu kizuri akasemaje? Kipindi anaanza biashara ya mchele, walimwambia kwamba hiyo kazi ni ya wamama, si ndio? Je, shuhuda zingine mwaga mnazizingatia. Amen. Sio story, ni ushuhuda. Kwamba amekuja amejikuta ifanye nini? Anamwambia amepata sasa chaguo sahihi. Usishtuke my dear, kwamba umefika wakati umepata ile chaguo sahihi la watu bado wakaanza kukusonya kwamba yule naye anaona, hajaona watanashati, hajaona vijana smart, hajaona wadada wazuri, anamchukua yule wa nini? Kwa nini awe na yule? I said kama Mungu kasema huyo ndio huyo, ng'ang'ania. Amen. Kwa sababu ukisikiliza hapo kelele zinakuwa nyingi sana ambazo zinaweza zikakuharibia direction yako ya maisha yote. Leo hii angesema kweli bwana mchele wanauza wa mama na mimi niache, tungekuwaje? Nawaza leo hii mimi ningeshika maiki wapi? Manake katika hiyo biashara akapata na haya maono ya kuanzisha hii huduma. Leo nimesimama mbele yako, leo ningekuwa na hudumu wapi? Haleluya. Jamani, ukifanya chaguo sahihi na Mungu akakuthibitishia kwamba hili ndilo chaguo sahihi, chunga, puuza maneno yanayokuja, puuza vile vitu vinavyokuja kuja kuanza kukudanganya danganya, kukusemesha semesha, huku anaanza kukusemesha semesha. Yes, umeona sasa sijui hata kama pana ugumu. Haleluya. Hata kama mwanzo, maana vitu ambavyo vinafaa kwenye maisha havijaji kiepesi epesi.
Sijui, yani ndio mfumo ambao upo. Amen. Tuzoee tu mfumo kwamba kitu sahihi hakiji kirahisi rahisi tu. Haleluya. Adamu mwenyewe kumpata wa sahihi, mnajua kilichotokea? Alimpiga ganzi kwanza ya maana. Lala, operation ikaanza. Si umeona? Kwa Adamu anaamka asubuhi analikovu, karudishiwa tu nyama yake. Hapo anatafuta. Sasa wewe ukikwepa haya maumivu muda mwingine unaweza kwa, lakini angekwepa msalaba. Angeamua tu kukubali ule ushawishi wa shetani ambao anakuja kumwambia nisujudie tu mimi, haya mengine yote utaachana nayo, hayatakukuta magumu. Ingekuwaje leo? Habari za wokovu tungeukuta wapi? Haleluya. Haleluya. Jitahidi mpendwa. Jitahidi sana sana sana. Usiruhusu maneno, usiruhusu namna yoyote adui anyang'anye uwezo wako wa kuchagua. Pale ambapo unatamani kuanza kufanya jambo fulani, manake huo wakati ndipo ambapo hiyo nguvu inahitajika. Amen. Wale ambao hatukuelewana mara ya kwanza, fungua Kumbukumbu la Torati sura ya 30, 31, Kumbukumbu la Torati 31. Naenda kumaliza. Haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 15 na 19. Anasema hivi. 30, sorry, 30. Anasema mstari wa 15. Anasema, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Mungu ameweka mbele yako. Usiruke hilo neno ambalo amesema leo. Haleluya. Sio jana, sio juzi, mwaka uliopita, hapana. Anasema angalia nimekuwekea mbele yako leo uzima na mema, na mauti na mabaya. Mstari wa 19 anarudia kama hukumuelewa mstari wa 15. Anasema hivi, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Mungu ndo aliyeweka hivi vitu. Ila ukiendelea pale anatoa ushauri. Ukiona mtu anasema basi basi, chagua uzima ili uwe hai. Haleluya. Shasema ameweka mbele yako uzima na mema, kaweka mbele yako baraka na laana, viko mbele yako. Haleluya, viko mbele yako. Anashuhudiza, anasema chagua uzima, akulazimishi. Haleluya. Anasema hivi basi, yani kwa upendo tu, kwa upendo tu, kwa kukushauri, basi chagua uzima ili uwe hai. Hayo mengine ukiyachagua ni wewe mwenyewe. Haleluya. Ila yeye ametoa ushauri hapa, chagua uzima. Yawezekana mamangu, yawezekana babangu, kijana, dada, kuna hizo nafasi ambazo unazitamani kwenye maisha yako. Anasema na kuagiza leo. Nini? Leo chagua uzima. Haleluya. Ni wewe tu kuchukua muda wa kutafakari mambo yako ya nyuma. Je, nilifanya uchaguzi sahihi au sio? Alafu yatengeneze kwa kufanya uchaguzi sahihi. Haleluya. Unaweza ukabadilisha mfumo wa maisha yako. Maisha yako yakabadilika, ukawa sio yule tena, ukawa mtu mwingine na mtu wa maana. Haleluya. Kama una uwezo wa kuomba, simama uombe kwa muda mchache tu, dakika chache. Okay. Kwa Nakushukuru mtakatifu wa watakatifu uliye mwema, Mungu wetu unayetupenda, umetushauri kwamba tuchague uzima ili tuwe hai, kwa sababu mbele yetu kuna mambo mengi. Mbele yetu kuna mauti, mbele yetu kuna laana, lakini pia kuna uzima, lakini pia kuna baraka. Tupe hiyo nguvu ya kuweza kuchagua uzima, tupe hiyo nguvu ya kuchagua yale yanayotufaa, yale yanayoweza kuyajenga maisha yetu na kuyabadilisha. Usituache tukapotea katika ubaya, usituache tukaangamia katika laana. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie. Msaidie mama yule, msaidie kaka yule, msaidie kijana yule, msaidie dada yule. Yesu anapofika wakati wa kufanya machaguo, akafanya machaguo sahihi, yale ambayo yatakupendeza wewe yatawapendeza na wanadamu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Asante.
Hapo funika macho yako tuombe sasa. Mtakatifu Baba yetu uliye tegemeo letu na kimbilio letu, asante kwa neno lako lililopita katika madhabahu yako Mungu. Wewe Mungu unajua haja ya mioyo yetu, naamini kila mmoja amepokea sawa sawa na haja ya moyo wake. Ndivyo ulivyo Bwana, hujawahi kutuacha wala kutupungukia. Zaidi sana tunaendelea kunyenyekeza mbele zako, ukaendelee kutujenga, kutuimarisha na kutuponya sawa sawa na mapenzi yako. Tumaliza ibada Bwana, tunaomba neno lako likaendelee kupiga kelele mioyoni mwetu hata tunapotoka sasa. Bwana, ambatana nasi, sema mkono wako ulio hodari ukatuatamie. Umesema si mwanadamu hata useme uongo, ukisema utatenda, utatenda. Fanya ulinzi katika maisha yetu, kumbuka familia zetu, wengine hawapo Bwana, tunawaleta kwako, waliopo safarini, waliopo njiani, wengine wako majumbani Mungu, na wengine wanaendelea kulisikiliza neno lako Mungu, kaendelee kuwakumbuka, kila mmoja akurudie wewe, ukabaki kuwa Mungu wa wote wenye mwili. Ni katika jina lako Yesu Baba nimeomba na kuamini, amen.
Amen.